Kamati huru ya maadili ya FIFA imemkuta na hatia rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi ambaye imekuwa na tuhuma za makosa mbalimbali ya matumizi mabaya ya fedha za FIFA. Novemba 8, 2019 FIFA imemfungia Jamal Malinzi kwa miaka 10 kutojihusisha na soka na kutakiwa kulipa shilingi bilioni 1.1 kama faini kwa kukutwa na hatia ya makosa hiyo ambayo sawa na pesa ya Kiswizi 500,000. FIFA baada ya kujiridhisha na kumkuta na makosa ya matumizi mabaya ya fedha za FIFA zilizotolewa kwa ajili ya uendeshaji wa TFF. Hata hivyo, uchunguzi uliofanywa na FIFA umebaini kuwa Malinzi alitumia pesa za FIFA, CAF na TFF kinyume na taratibu kipindi cha kati ya mwaka 2013 akiwa madarakani hadi mwaka 2017, ikiwemo kugushi nyaraka kwa kamati ya utendaji ya TFF ya kuonyesha kwamba anadai shilingi milioni 454 kwa madai ya kuwa alikuwa ameikopesha TFF, kitu ambacho ni kinyume na taratibu. Hata hivyo, Jamal Malinzi pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wake TFF Selestine Mwesigwa bado anashikiliwa na polisi kwa kesi yao ikiwa mahakamani kwa tuhuma mbalimbali, ambapo wanakabiliwa na makosa 20 ikiwemo la utakatishaji fedha na kugushi nyaraka. Hii ni AyoTV Sports Update. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Molondo.